Ni siku nyingine tena hapa Gift Online TV. Ni mshambuliaji hatari Selemani Mwalimu amekuwa gumzo kubwa kwenye soka la usajili msimu wa 26-27 baada ya Yanga kufanya umafia wa ukimya kimya na kumnasa nyota huyo kutoka Wydad ya Morocco. Ikiwa ni pigo zito kwa watani wao wa jadi wa Simba, Yanga imemtambulisha rasmi Mwalimu kupata kurasa zake za mitandao ya kijamii, ikithibitisha kuwa mshambuliaji huyo atakuwa nguzo muhimu kwenye safu yao ya ushambuliaji kwa msimu ujao. Pigo zito kwa Simba. Kwa usajili huu umekuja kama mshtuko mkubwa kwa Msimbazi. Ilikuwa na matumaini makubwa ya kuendelea kuwa na huduma ya Mwalimu baada ya kufanya vizuri akiwa klabuni hapo kwa mkopo. Viongozi wa Simba walianza mazungumzo na Wydad lengo la kumsajili kwa mkataba wa kudumu, lakini mazungumzo hayo yalikwama kutokana na ushindani kufikia mwafaka wa kifedha na maslahi binafsi. Lakini Yanga kuingia kwa kasi ya ajabu wakati mshambuliaji wa kisuasua na kusubiri majibu kutoka Morocco, mabingwa wa nchi ya Yanga walitumia fursa hiyo kuingia kwenye vita hiyo kwa kasi, kufikia makubaliano ya haraka ya Wydad pamoja na wachezaji wenyewe. Licha ya Mwalimu kuonyesha nia ya kurejea Simba hata kuahidi mashabiki wake wakati wa Simba Day, mambo yamebadilika kwa kasi ya ajabu na sasa atakuwa akivaa jezi ya kijani pamoja na njano. Uzoefu wa Selemani Mwalimu katika Ligi Kuu ya Tanzania na mashindano ya kimataifa unampa faida kubwa ya kuingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Yanga. Kwa upande wa Simba, wanalazimika kurudi sokoni kwa haraka kusaka mbadala wa Mwalimu kuziba pengo hilo kabla ya msimu kuanza. Macho na masikio ya wapendwa soka sasa yanaelekezwa Msimbazi na Jangwani kuona jinsi Mwalimu anavyopelekewa na mashabiki wa Yanga, namna atakavyokabiliana na watani zake wa zamani kwenye dabi ya Kariakoo. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.